Hello vipenzi vyangu, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Napenda sana kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na katika video iliyopita niliweza kuonyesha mishono mizuri sana ya wedding ambayo inakuwa ina vipepeo vyake, na hapa tunaendelea sehemu yetu ya pili. Sehemu ya kwanza nilipata comment watu wanasema kwamba hawajaelewa vizuri, kwa hiyo nikaamua nitengeneze video nyingine ili nije niwaonyeshe kwa undani zaidi. Kwa hiyo kama wewe ndio mara yako ya kwanza na unataka kuona sehemu yetu ya kwanza ya mishono hiyo, unaweza ukarudi nyuma katika video yetu iliyopita, ukaenda ukaiangalia na ukapata funzo. Kama utakuwa hujaielewa, basi unaweza kuendelea na sehemu yetu ya pili hii hapa ambayo tunaionyesha hapa, na hapa nitakuonyesha kwa undani zaidi na nitakuonyesha vizuri zaidi. Lakini pia kama ndio mara yako ya kwanza, tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Usisahau kulike, kucomment na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Sasa nataka tuendelee katika sehemu yetu ya pili ya kuonyesha mishono mizuri ya wedding, ambayo mishono hii inakuwa inashikwa na vipepeo. Vipepeo vinakuwa vina match pamoja na nguo. Tukianzia na mshono huo hapo, tunaona hicho kipepeo kina match na nguo ambayo amekuwa ameivaa. Hapa tunaona kipepeo kimeweza kumatch na nguo ambayo ameivaa. Na ipo vipepeo mara nyingi vinakuwa vinaandika majina ya wenza wao. Kama hapo tunaona Doctor Mona Mrs. Kwa hiyo unaweza ukaandika jina la mwenza wako au unaweza ukaandika jina la mtu ambaye amekudesignia nguo. Kwa hiyo ni kile chochote ambacho utakuwa kuwa unakipenda wewe kukiandika. Unaweza pia ukaandika jina lako, sio lazima uandike jina la mwenza wako. Unaweza ukaandika chochote. Unaweza ukaandika nickname yako, unaweza ukaandika chochote. Hizi nguo zimeonekana kuwa maarufu sana sasa hivi. Kwenye wedding nyingi watu wanavaa aina hizi za nguo ambazo zinakuwa zina vipepeo zenye majina. Kwa hiyo unaweza ikawa ni majina ya kwako, jina la mwenza wako au jina la mtoto wako. Ni vile mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Kama unaweza ukaandika jina lako na ukapendeza sana, lakini zimeonekana sana hizi nguo kupendwa sana sasa hivi katika mashughuli mengi au katika wedding nyingi, aina hizi za mishono zimeonekana kuwa kupendwa sana. Na pia nguo hizi ni maarufu sana katika wedding. Tukiangalia hapo muonekano wake ni wedding tupu. Na pia nilipokea comment watu wanasema wanataka mishono ya wedding, nikasema acha niwaletee hii hapa, ni mpya kabisa ambayo inakuwa ina vipepeo. Vipepeo hivyo vinakuwa vina match pamoja na nguo, unakuwa unapendeza sana katika muonekano wako. Lakini pia unaweza usibebe kipepeo, ukaweza kubeba pochi. Pochi inakuwa ni simple kama mfano wa wallet, ili tu uweze kuwa na muonekano mzuri. Sio kabeba na inai jamani, unabeba tu pochi. Yaani unapokuwa unavaa nguo ya wedding, angalia tu unabeba pochi ya aina gani. Sababu nguo za wedding mara nyingi inakuwa na pochi zake zinakuwa tu zinashikwa mikononi sana sana, kama hicho kidogo sana kipochi chake ambacho unaweza kuweka simu. Au pia kuna designing za pochi tofauti tofauti zimetoka za wedding. Kuna zile nyingine zimekaa kama mfano wa embe, nyingine zimekaa kama mfano wa tikiti, na pia kuna nyingine imekaa kama mfano wa pineapple, nanasi. Kwa hiyo hizi pochi zote zinaonekana kuwa ni pochi za wedding. Ni pochi ambazo zipo ni za wedding, yani unakuta ni kidogo sana ili tu kuleta mvuto na ile nguo yako. Lakini unapokuwa unabeba pochi hizo, usibebe pochi ambayo ina tofauti na rangi ambayo umevaa ya mshono wako. Let's say umevaa nguo ya rangi ya black and gold, ukabeba pochi nyekundu. I say hapo inakuwa haijapendeza. Ukivaa nguo ya black and gold, basi beba pochi ya gold sana sana, inakuwa inavutia sana na inafanya uonekane vizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza kubeba pochi kama hivyo tunavyoona. Kapochi kadogo sana. Unaona hapo imeweza kubebea pochi hiyo ya rangi ya nguo ambayo wamevaa. Na pia unaweza usibebe pochi yoyote.
Sawa, ila ni inapendeza ukiwa unabeba pochi, ukienda kwenye wedding unabeba pochi. Maybe let's say unapiga photoshoot unaweza ukaacha pochi pembeni, lakini kama unaenda kwenye shughuli basi hakikisha kwamba unabeba pochi, kwa sababu pochi inakutunzia vitu vingi, funguo ya gari, inakutunzia simu, umeona accessories mbalimbali like perfume. Kuna vile viperfume fulani virefu sana ni vya hand, ni vidogo sana kwa wale ambao wanapenda kubeba perfume. Wengine wanapenda kubeba tissue, lakini zile tissue vijidogo sana. Ile tissue inakusaidia wewe, I mean upate lakini tissue zile kavu. Ile kavu unakuta kuna wengine ambao wana sweat. Kwa hiyo unapokuwa unabeba tissue au leso kwenye pochi yako inakusaidia, unaweza kufuta zile dot ambazo zinakutoka, unaweza ukafuta kuliko kutafuta uanze kufuta na mikono hivi inakuwa haipendezi, unaweza ukaharibu makeup yako. Kwa hiyo unaweza ukafuta kwa kutumia tissue au leso uso wako. Kwa hiyo hapa mpendo wetu tumeshiba jamani, TZ Fashion tumeshiba. Kwa hiyo unapokuwa I mean unabeba pochi yako, unaweza kubeba pochi ndogo lakini ikiwa na accessories kama hizo ambazo nimekutajia. Lakini kama unapiga photoshoot unaweza kupiga ukiwa hauna pochi au hauna kitu chochote. Na hapa pia unaweza kubeba pochi pamoja na kile kipepeo. Ni vile mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Unaweza kubeba vyote viwili ili tu uweze kuwa na muonekano mzuri, lakini ile pochi yako isizidi kipepeo. Kipochi kinakuwa kidogo sana, alafu ile kipepeo ndo kinakuwa kikubwa. Unaweza ukakishika mkono mmoja vyote viwili, au unaweza ukashika mkono mmoja huku mkono mmoja huku, ili tu kuleta muonekano mzuri wa nguo ambayo utakao kuwa unavaa. Then kuhusiana na high heels, unaweza ukavaa high heels nzuri, usije ukavaa slippers. Unavaa high heels wakati wa kwenda katika wedding. Unavaa high heels nzuri ya kuvutia sana. Vipepeo jamani ni vizuri sana. Tunaona viko mpaka vya tausi. Kwa hiyo yani sasa hivi vipepeo vina trend sana. Yani aina hizi za nguo zina trend sana. Kwa hiyo nahitaji comment hapo uniambie katika mishono hii ambayo nimeweka, umependa mshono gani, lakini pia nadhani siku ya leo umeweza kujifunza vizuri zaidi kuhusiana na hivyo vipepeo ambavyo nimeeleza hapa. Kama hujaelewa unaweza ukarudi nyuma na pia ukaniandikia comment, lakini natumaini itakuwa umeelewa vizuri kabisa kitu gani nilichokuwa nakizungumza hapa au namaanisha kitu gani. Na natumaini video hii imeweza kukufurahisha sana, umeelewa jinsi unaweza kuvaa nguo gani katika wedding na ukapendeza sana, kuanzia muonekano wa kichwa, muonekano wa dress, kipepeo au pochi, viatu, vyote hapa nimeelekeza, na natumaini video hii itakuwa imekufurahisha sana. Asanteni sana kwa support zenu vipenzi vyangu, nawapenda sana. Endeleeni tu kunishika mkono, endeleeni kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Safari hii ni ya kwetu, tunatakiwa tuende kwa pamoja hadi tufike tunapopataka. Na bado mishono ipo mingi sana, please comment hapo niambie unataka mshono wa aina gani. Aidha kama video hii itakuwa imekufurahisha, basi mpendwa wangu, natumaini utakuwa umefurahi sana, umeenjoy sana katika video hii, maana kila siku tunaweka mishono mizuri ya kisasa. Hii ndio mishono ambayo imeweza kutufungia mwezi na wa saba na kutukaribishia mwezi wa nane. Kama tunaamini kwamba mwezi wa nane ni mwezi wa kilimo, basi tutakuwa na mambo mazuri sana. TZ Fashion bado tupo na nyie pamoja. Sina la ziada, bye.